Na mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, leo hii ni mara nyingine ninakuletea kipindi cha The Silent Heroes, na tukiwa tumekita kambi katika kaunti ya Taita Taveta, na leo hii ikiwa ni kipindi cha pili, niko na shujaa mmoja kutoka mjini Voi na ataweza kutuelezea safari yake na mbona yeye tunamtambua kama shujaa katika jamii. Jina langu ni Gabriel Mokoma, ungana nami hadi tamati katika habari hii kemkem kuhusiana na habari ya shujaa huyu. Kwa hivyo karibu sana hapa, tuelezee jina, wewe ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Anderson Mwadali Mungola, mzaliwa wa Sagala, Voi Division, Taita Taveta County.
Asante sana Anderson. Unajua kuna kitu ambacho kimetufanya tukakuwa interested na wewe. Kwanza jaribu tu kutuelezea safari yako ya kuwa polisi, uliingia ingiaje?
Kitambo mimi nije niajiriwe kuwa polisi. Kitu ya kwanza nilikuwa nimesoma masomo ya kawaida kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Wakati huo nikafanya my KCPE. No, wakati ilikuwa inaitwa CPE, Certificate of Primary Certificate. Alafu baada hapo nikajiunga na shule ya Mwakichuchu Secondary School ambayo pia iko Sagala. It was a day school. So kila siku tulikuwa tunatembea kitu kama kilomita 5 kushuka na jioni kupanda. So tukasoma Mwakichuchu, nikatoka Mwakichuchu nikaenda Mombasa kutafuta kazi. Lakini kila wakati nilikuwa naenda kutafuta kazi nilikuwa lazima naulizwa, okay, umefika form 4, una ujuzi gani? Sasa nikawa sina ujuzi. Zile kazi nilikuwa natafutiwa niandikwe, labda niandikwe kuwa waiter ama kazi za kawaida kawaida tu. So nilikuwa Mombasa, nikaandikwa na Kensalt. Sikufurahia hiyo kazi, maana ilikuwa ni ya kufagia chumvi na kadhalika. Ikabidi sasa nikasirike, nirudi nyumbani nije nijisomee ujuzi. Nikafanya kitu inaitwa automobile mechanics. Baada ya kufanya automobile mechanics niliandikwa na VOK hapa hapa Taita Taveta, ambako niliingia tarehe 23 Disemba ndio niripoti kazini mara ya kwanza hapa hapa Gutuni. Kutoka hapo pia nikawa sikusikia kama nimefika mahali nilikuwa nahitaji. Baada ya majibu yangu kutoka, nikaona nimepata hiyo tunaita daraja ya tatu. Maana kule unaanza daraja ya tatu, unakuja daraja ya mbili, unakuja daraja ya kwanza. Kwa kizungu wanaziita grades. Baadaye tarehe 11 mwezi wa 11 kukawa kuna mahojiano ya kuandikwa polisi. So wakati mimi nikiwa kijana nilikuwa mtu wa mbio, nilikuwa nakimbia cross country, hizi mbio mrefu mrefu. So siku hiyo ilipofika, mimi nikajibebea nakala za certificate zangu, nikaenda pale police station Voi. So yule mkubwa alikuwa anatuhoji kwa ndio tupate uajiri wa polisi. Kitu ya kwanza alifurahishwa na kimo changu, alafu yale masomo nilikuwa nayo baada ya kufanya Certificate of Secondary Education, wakaona pia ilikuwa mzuri, grade mzuri. Sasa ndio nikachukuliwa polisi, ambayo Kiganjo niliripoti tarehe 16 mwezi wa Disemba mwaka 1998. Ilikuwa Jumamosi ndio tuliripoti Kiganjo. Ndio.
Ndio, umeweza kutuelezea safari yako hapo. Wajua kitambo walikuwa wanasema safari ya kuingia polisi ilikuwa ni rahisi. Je, ilikuwa rahisi?
Haikuwa no, hatusemi, siwezi sema ilikuwa rahisi. Maana kitu ya kwanza ndio uajiriwe polisi, lazima ukuwe na afya nzuri. That kusema macho yaone vizuri, meno yawe yote, na usiwe na makovu makovu kwa mwili wako.
Ndio. Na ulipoingia polisi ulianza kufanya kazi wapi? Ni area zipi ambazo umezifanyia kazi?
Okay. Mimi nilipoajiriwa polisi, sababu nilikuwa nimefanya automotive mechanics, baada ya kumaliza Kiganjo ambayo ilikuwa tarehe 28 August mwaka 1990, mimi nilitumwa moja kwa moja mpaka Central Workshops Nairobi, Ambao wakati huo nilikuwa na magari yote yale ya polisi yamezidiwa, yalikuwa ni kama referral, yanatumwa Central Workshops, alafu yanakarabatiwa na kurudishwa kwa zile station zao zilikuwa. Ndio posting yangu ya kwanza.
Ndio, na kutoka hapo ukaenda wapi na wapi? Ni area zipi ngumu sana ambazo umezifanyia kazi?
Okay. Nilipomaliza Kiganjo, GSU walikuwa bado hawajamaliza. Nikarudi nikaunganishwa na kikosi cha GSU Magadi, ambao wakati huo ndio kulikuwa kumetoka gari inaitwa Akmat. Nasikitika picha zake sina, lakini ilikuwa ni gari moja. Okay, iko picha moja lakini siwezi track, iko kwa gallery. Hiyo gari ilikuwa ndio imekuja. Sasa tukapelekwa Magadi tena. Kwanza nilipelekwa driving school. Mimi nilitoka August mwezi wa 8 nikapostiwa Central Workshops. Ndio ukuwe dereva wa polisi ilikuwa inahitajika uwe na miaka 3 ambao uwe umekuwa confirmed kuwa wewe ni police officer. Sasa mimi nilienda driving school nikiwa na miezi 4. Of which unajua ni August, September, October, November, nikawa leave na December. January tarehe 4 niliingia driving school ya police. Nilipomaliza driving nani ilikuwa ni tarehe 5, no, niliingia tarehe 4 mwezi wa kwanza, nikamaliza tarehe 4 mwezi wa 4, ambayo hiyo ni miezi 3 kamili. Lazima ufanye hiyo masomo yote, courses zote za kuhusu gari, ndio uwe umehitimu kuwa dereva wa polisi. Kutoka hapo nikaenda Magadi, tukasomea Akmat. Sasa sisi, mimi na madereva wengine watatu, of which wote hatukuwa tumemaliza college wakati mmoja, sote tulikuwa mechanics. Tukatumwa North Eastern. That is Garissa, Wajir na Mandera. Hiyo ndio ilikuwa na division wakati ilikuwa zinaitwa divisions, ilikuwa district 3. Garissa, Wajir na Mandera.
Ndio. Garissa, Wajir na Mandera. Wajua hizo ni baadhi ya sehemu ambazo tunasikiaga zinakuwaga na majangili. Ulipotumwa hapo kwanza ulikuwa unajihisi vipi? Ulikuwa unatamani kwenda ama ulikuwa unasema ah?
Kitu ya kwanza mimi nilikuwa na ari kubwa sana. Hizo vita mimi ndio nilikuwa nazifurahia. So wakati niliambiwa naenda North Eastern, nilitoka na mbwembwe nyingi sana. Kwanza kitu ya kwanza nikawa natoka kama mwalimu wa kufundisha madereva kule gari inaitwa Akmat. Kitu ya kwanza. Alafu kitu ya pili, mimi tena nafundisha wale mechanics wengine jinsi ya kurekebisha hiyo gari, hiyo Akmat. So nilienda kule nikiwa kama mwalimu wa kufundisha wale mechanics wengine na madereva wengine. Ndio.
Ndio. Na ulipofika hapo hebu jaribu tu kutuelezea kisa kimoja cha kusikitisha ama cha kuhatarisha ulichokumbana nacho.
Kisa cha kusikitisha ambayo kwa wakati nilikuwa nimeingia tu Garissa, ilikuwa kama wiki yangu ya pili. Kuna mahali tunaita Bridge Point. Yaani kuna mto Tana River, kuna upande wa mto, pande moja ni uko pwani, pande mwingine uko Northeastern, kaskazini mashariki. Sasa huyo kambi nyingine pande ile mwingine ambao ndio askari walikuwa wanakagua magari yakipita, yasije yakapita. Wakati huo kulikuwa kumeharibika Somalia. Sasa ama mizigo ile haihitajiki kuvuka ikawa isivuke. So wale askari walikuwa wanakagua magari, kitu kufikia saa 4 usiku walishambuliwa na majambazi. Sasa ikawa sababu ya kupande ile ya mto pia ikawa ni nguvu. Sasa sisi tukifika huku pande ile ni mto, hatuwezi wasaidia. Sasa ikawa mto kuvuka ikawa ni ngumu. Lakini kwa uzuri walipopoa kidogo, tulifuata majangili wakaenda paka mahali inaitwa Madogo. So wakaenda ile range ya polisi ambao polisi walikuwa wakitrain, hapo ndio walienda wakakaa. So asubuhi tukawapata na tukawakabili. Fikiri kazi ilikuwa mzuri. Wakati huo PPO alikuwa anaitwa Matalanga, alifurahia na alituchinjia mbuzi, tukasherehekea.
Ndio. Ukiwa unaenda katika hizi operation zote na ni operesheni za hatari, yani wewe kama huwezi ona kama ni yani huogopi, ni nini ambacho kinakusukuma sana kuendelea kufanyia serikali kazi?
Okay, wajua ukishasoma kitu ya kwanza unatarajia kuwa mwanafunzi mzuri. Sasa na kuwa kwa polisi pia ndio ukuwe wewe ni mzuri ni performance. Lazima uwe na moyo mgumu na kujitolea.
Sasa sisi ndio nakwambia, wakati tulisikia maadui wamekuja tukafurahia sana. Sasa ndio ikawa ndio contact yangu ya kwanza.
Ndio. Kwa hivyo contract yako ya kwanza, contact kukutana na adui. Na umeweza kufanya mission ngapi successful?
Mission nimefanya nyingi, zile ziko successful. Nyingi sana sana ni zile nilifanya moja, wale askari walipigwa na landmine. That was 85 I think, no, 95 pale katikati ya Liboi wakipeleka basi nani. Mimi nilikuja na lori, tulikuwa tunakujia Nairobi kuja kuchukua pombe. Askari wa kule huwa wanakunywa pombe ya Afco. Sasa tukufika katikati zamani tulikuwa tunabeba radio VHF ambayo ni long, long communication sets ama backset. Sasa tulipofika katikati tukasikia watu wamegongwa na landmine na askari watano wameenda
Oh, Kenya.
wa Kenya. Na wakati huo ndo Al-Shabaab walianza kufanya mashambulizi yao ndani ya nchi. Yeah, sasa ndio niliambiwa tushikishe mzigo. Gari ya Garissa, lori ya Garissa ilikuwa haiko. Sasa gari zilikuja Land Rover mbili, alafu na sisi na askari kadhaa tukakutana nao pale, tukaenda kuokoa hao na kusakanya hao majambazi. Even though tulikuwa tumejaribu kuchelewa kidogo, so hatukupata hao maadui. Lakini wale askari walishambuliwa. Kumbuka kuna mmoja alikuwa anaitwa Nyaga, mmoja anaitwa Mwandika. Mwandika nafikiri sasa yako Kisumu. Huyo jamaa mpaka leo yeye ukienda ukimwangalia jicho lake la kulia, la kushoto si jicho, alitolewa jicho kabisa. Yeah.
Walitolewa na Al-Shabaab.
Na landmine. Walipolipuliwa na landmine gari likatika. So wao walianguka na zile pellets zikaingia kwa jicho.
Ndio. Na katika hizo mission ambazo unaenda kuzifanya, ile communities ama ile jamii ya pale huwa ni watu ambao wamezoeana nao ama wa majangili wanalengaga nani haswa?
Wakati wetu ilikuwa ngumu kidogo, sababu watu wa kule kulikuwa na ile tuseme hawa ni Wakristo alafu na sisi ni Waislamu. Sasa mwanzo unakuta watu ukienda kugonga wanasema mnaenda kugonga watu wetu. Yeah. Sasa hiyo ndio ilikuwa inatuvunja morali sana. Isipokuwa kama machifu, wazee wa mitaa wakati huo walikuwa wanatupatia habari nzuri sana. Ndio.
Ndio, kwa hivyo information na majangili walikuwa tu ni Al-Shabaab peke yake ama kulikuwa na vikosi vingine?
No, Al-Shabaab walikuwa ndio wameanza, lakini kulikuwa na wale wanaitwa shifta. Shifta walikuwa tu ni wezi kama wezi wa mtaani. Waweza kuta kama hapa Voi kuna kagrupu ka watu wezi wako na bunduki, naenda kando kuna na kuiba pia, wanaiba ng'ombe, wanaiba mbuzi, wakilemewa wanakuja barabarani wanaibia abiria, vitu kama hizo.
Ndio. Wajua, umeweza kuelezea safari na hivi wewe wajua, wewe tunasema wewe ni shujaa, umepigana vita ukarudi, na hizi experiences zote serikali ilikuwa inawashika mkono vipi?
Wakati huo ilikuwa kuna kitu kinaitwa night outs. Night outs ni pesa ilikuwa inapewa askari, yani ukilala nje unapewa sehemu kidogo ya kwa mfuko wako ya kuchunga mfuko, ndio at least mahali ukienda chakula kikikuishia usije ukakosa chakula ya kukusaidia.
Ndio. Na mlipokuwa hapo mnapigana na hao majangili, kulikuwa na wakati kulikuwa na operation Linda Nchi, ambao mapolisi wa Kenya walitoka. Wakati wewe ulikuwa side gani?
Mimi nilikuwa nimerudi niko sehemu za nimetoka Northeastern huko. Northeastern mimi niliingia 91. Nikatoka nikafanya Garissa workshop. Nikatoka Garissa nikaenda Wajir workshop. Nilipotoka Garissa nikaenda Mandera. Sasa Mandera niliingia 92. Na incident ingine nikikumbuka ni ile ya Diff. Diff pia kuna shifta waliingia wakati huo wakaua askari wote 8. Mmoja ndiye aliponyika. Hiyo pia nilienda nikaokoa. Tulikuwa pia tunashukia Afco. Kufika Wajir tukamwambia hapana, shukisheni mzigo, askari juu ya lori, mkasaidia wenzenu. Kwenda kwanza ni kwenda kutafuta. Juu habari tulikuwa tumepata karibu wote wamepigwa risasi. Ndio.
Na tuseme successful mission yako ukiwa North Eastern ni gani?
Ile yangu ya pili for successful ni watu wa United Nations walikuwa wametekwa wakaingizwa Somalia. So tukawafuata 35 kilometers ndani ya Somalia. Wakati huo hakuna kuwa na diplomacy, kuwa na nini. Tuliingia Somalia, tukaenda tukacheza mission, tukaimaliza, tukarudi na gari ile ilikuwa wamepora na wale watu walikuwa wamebeba wote wakiwa salama.
Na mlitumia njia ama mbinu ipi kuweza kuwanusuru?
Uzuri wakati huo tulikuwa na gari inaitwa V8. V8 is a very powerful engine. Ni kama Land Rover mbili zimeshikanishwa kwa pamoja. Maana it was 4000 cc plus. Yeah. So ile gari walikuwa wanakimbia nayo ilikuwa na around 2 3000 cc. So it was a little slower. So ile cruising ama peak power, hiyo gari V8 ilikuwa very nice. Yeah, sasa tukakimbiza hapo tukapatana na wao.
Na mlipowapata walikuwa wametekwa, wamefichwa mahali ama walikuwa wanafanyiwa nini nao maja?
Walikuwa bado wako kwa gari mwendoni, wataka kwenda na wao. Yeah. Sasa walipoona tumewazidia nguvu, bado gari hata silaha wakaziacha wakakimbia bila.
Ndio, na hawa watu ambao wanatekaga nyara wanawekwaga wapi? Mshapata information penye wanawekwa na ni yao hasa ni gani?
Wajua nyingi nyingi katika kama hizi mimi nimeenda, zangu zilikuwa ni one on one. Wanacheza mchezo, tunafuatana, tunapatana, tunamalizania hapo hapo ama tunamaliziwa hapo hapo. Ndio sasa hiyo mambo ya kuficha nini si hatujajua. Maki hiyo maybe wakishika ni nchi nyingine, hiyo sasa ni watu wa internal affairs ndio wanaweza jua vile kunaenda.
Na Somalia umeenda mara ngapi katika misheni?
Nimeingia mara tatu. Yeah.
Zilikuwa ni mission kama gani?
Hizo za kuokoa watu wa magari ya watu wa United Nations. Yeah.
Wehe, umeweza kutuelezea kinagaubaga kuhusiana na hizo misheni ambayo umeweza kuzifanya. Na baada ya kutoka hapo North Eastern ukaenda wapi?
Nilipotoka Northeastern baada ya kukaa huko miaka 9, juu niliingia 91 mpaka 99, nilitumwa Nakuru Provincial Headquarters. Kwanza nilipofika Nakuru nilikuwa nipelekwe Kapenguria. Sasa kukawa na madau mwingine alikuwa anaitwa Wanyama, akasema si vyema, nimetoka msituni tena nije niende msitu mwingine. So akakatalia, akasema hapana, wacha nibaki hapo Nakuru, wakini observe kama wataona mimi ni mtu mzuri ndo nibaki hapo hapo Nakuru. By the way, nilienda nikakaa, kukaja kozi ile inaitwa Natural Fire 2000, tukaenda Boni Forest, ya Boni Forest kufanya operation. Sasa hiyo operation ilikuwa ni ya military KDF, sasa hivi wanaziita KDF, police na watu wa KWS. Yeah.
Ndio. Boni Forest nimesikia kumekuwa na mashambulizi mengi ya Al-Shabaab eneo hilo. Huu wakati ukienda hapo mashambulizi bado yalikuwa ni Al-Shabaab?
Wakati huo tulienda training ya jinsi tukienda kama mtafaulu uende ng'ambo, vile ukienda hiyo mission ya ng'ambo ya nje, sasa nchi za nje utahandle wananchi vipi na wewe mwenyewe unatosha ujichunge vipi. Ndio kasikia ilikuwa inaitwa Natural Fire 2000. Yeah, na ilikuwa the year 2000. Yeah.
Na kwa hivyo ulipokuwa Boni kulikuwa na mission ulikuwa unafanya?
No, ilikuwa ni training.
Training peke yake. Training peke yake.
Even though baadaye nilikuja rudi rudi, tuseme 2013 ile ya Tana Delta, nikaja kurudi 2015 I think, sijaandika mahali, lakini around there, wakati walishambulia Mpeketoni. Yeah, sisi iliposhambulia Mpeketoni usiku, sisi sasa wakati huo niko Nairobi. By the way sijamaliza, wakati nilitoka Garissa nilikuja, no, wakati nilitoka Mandera nilikuja Nakuru, Nakuru nikarudi Kwale, kutoka Kwale ile 207 nikaenda Eldoret wakati kulikuwa kumeharibika. Hapo siwezi comment sana, wajua the government, serikali ilikuwa at a very tense point.
Na huo 27
Ndio nilitoka Kwale nikaenda Eldoret.
Eldoret.
Yeah, pia tulikuwa naenda kuzima moto, maana kulikuwa kumenuka wakati huo. Yeah.
Sasa hapo utatuelezea experience ya wakati.
Si vyema kuitaja, lakini ile kitu tulifanya, tulienda tukarudisha nchi, si nchi hiyo sehemu ikarudi kawaida. Maana sana sana kulikuwa kumeanzia Timboroa na kwenda hivyo mpaka Soi, haikupita Soi. Na huku ilikuja ikaenda Molo kidogo ikazunguka hivyo, huku kwingine haikuwa mbaya sana, lakini hizo area nimekutajia ndo zilikuwa mbaya sana.
Ndio zilikuwa mbaya, mbaya sana. So ulipofika Boni, tuelezee kutoka Boni sasa.
Sasa kutoka Boni. Sasa Boni unajua nimeenda mara kadha wa kadha, niko na different incidents.
Hebu tuelezee.
Ya kwanza ilikuwa ni training, ya pili ni kwenda ya Tana Delta wakati wale askari walikuwa wameoa pale Kilelengwani.
Not Kilelengwani. Hapo hapo tu. Wale askari walikuwa wamegongwa na wakachoma magari mbili, wakachoma moja ya GSU na wakachoma gari ya polisi au watu wa nani wa Tana River sasa. Yeah.
Ndio. Na huu wakati wote ukifanya shughuli hizi ulikuwa unakuja nyumbani na familia yako ilikuwa inazichukuliaje ukiambiwa unaenda katika hizi sehemu ambazo ni hatari sana?
Wajua kawaida mimi upande wangu nilikuwa naona kama ni advantage, maana wakati mwingine pia ilikuwa ni fortune. Kama nisingekuwa nimeandikwa polisi, singekanyaga hizo sehemu. Yeah. So kwangu mimi nilikuwa kama ni mtalii tu ndani ya nchi, even though with a difficult way. Yeah, a very difficult way.
So na kutoka Boni sasa ndo ukaenda wapi?
After training tulirudi Nakuru, kurudi Nakuru nikawa secondary Kabarak.
After training.
Sasa nikawa nimekuwa hapo Kabarak University. Ndio walikuwa wanajenga Kabarak University. That was 201 ndio nikakuwa tachiwa Kabarak. So nikaenda masomo kidogo kidogo ya about escort and yeah, kama hizo. So Kabarak nilikaa miaka 2, that is 2001 mpaka 2002 ndio nikatoka hapo.
After kutoka sasa ndo Kwale.
Ndio nikaenda Kwale. So kutoka Kwale Eldoret. Eldoret nikarudi Nairobi. Sasa kurudi Nairobi ndio hivyo vituko vingine sasa vikakuja. Watu wakisikia ni vijana sasa, wakisikia oh, kumeumana Baragoi. Wakiambiwa wanaenda Baragoi, ndugu yangu. Wana vijana vijana wanakuwa wagonjwa.
Kwa wakati wa cattle rustling.
Wakisikia oh, Tana Delta, oh, watu kumegongwa na Al-Shabaab, vijana wanasema hapana, wazee waende. Alafu walikuwa na ile system tena wasema oh, pande gani hiyo? Si kuna wakosti waende.
Oh, kama ni Coast imeshambuliwa, Coast waende.
Kuna wale, kuna hiyo sasa kule sasa kama sisi pale kwetu walikuwa wanasema kuna wakosti waende huko kwao. Tunaenda even though kunakuwa tulikuwa kama a team of 4 madriver wa long distance ama truck drivers na ndani ya polisi. Yeah.
Na baada hapo so vita, so ulikuwa unakaa tu Nairobi sasa.
Wajua
Ukitokea misheni mahali unaenda.
sasa sisi wakati nilirudi Nairobi, nilirudi kama niko Central Workshop. Hizo ofisi zimeshikana, pande moja ni workshop, nyuma yake ni transport pool. Sasa transport pool ni pale madereva wote wako. Department Nairobi yote madereva wako wanakuwa controlled under transport pool. So transport pool ndio ilikuwa headquarter ya drivers. So kukitokea mission yoyote unakuta madereva wameketi pale kama 8 ama 10 wanangoja kazi itoke. So ikitoka ni Tana River, ikitoka ni ya Malindi, ikitoka ni wapi, wanachukua driver pale, anapeleka kama ni safari, kama ni mzigo anapeleka mzigo, anashukia, anafikisha, anarudi. Kama ni transfer pia hivyo hivyo, anachukua mkubwa motoka kama 1000 mpaka ingine. Ndio kazi ya transport pool.
Ndio. Na ulimalizia wapi kwa baada ya hizo zote ni wapi ulikuja kusema mambo ya ulifika retirement?
Mimi nilisukuma hivyo hivyo mpaka umri ukakataa. So nikarudi nyumbani. Ndio.
Na sasa umeweza kufanya mahali kwingi sana, a lot of experience yako katika yani tuseme niweke kama yani kama wewe tuseme wewe ni shujaa katika jamii kwa sababu umeweza kufanya mambo mengi. Ni mission gani unaikumbuka hadi wa leo kati hizo zote ambazo umefanya, gani unaikumbuka hadi wa leo?
Ya pili hiyo ni hata si moja, ziko nyingi. Nilikuwa nimetoka off. Sasa hiyo niko hapo workshop. So tukipita hapa Kiboko, ilikuwa kitu kama saa 7 7. Tukasikia Baragoi kumegongwa, askari 45 wameangushwa. Tunasemaga wameangushwa, yani wamekufa. Sasa mimi nikatoka kama kawaida, nikifika si lazima unaripoti kwa wakubwa nimefika na niko mzima. Sasa nikaambiwa sasa kuna kazi ilikuwa uende, lakini for the time being sababu umechoka, pumzika. So kufika saa 8 usiku nikaja nikagongewa na mkubwa, alikuwa anaitwa Mr. Martimo. Alikuwa ni chief inspector, ndiye alikuwa OC transport pool. Yeah, alikuja in person, hakutuma mtu. Akaja akaniambia, Mr. Mongola, ulikuwa upumzike lakini huna bahati. Unapeleka ration na hema Baragoi kesho, si kesho asubuhi saa 9 gari zinatosha ziwe zimetoka. Sasa gari zimekuwa zimepelekwa kwa GSU, zikapakia mzigo, zikapakia ration, Yaani kila kitu kile askari huhitaji wakiwa msituni. Tuwe tumeenda kule. Kumbe sasa hiyo kumetumwa signal, askari kila mahali, wale wa karibu kwanza walienda mara ya kwanza kujaribu kuokoa ama kustahili wazao, ndio sisi tupeleke chakula na maji na mafuta ya ndege. Kwa hiyo operation pia ilihitaji ndege. Yeah. So ikawa ni mafuta cha binadamu na chakula cha ndege ambayo ni mafuta na hema, askari mahali watakaa. Ndio.
Na hapo huo wakati baada ya kuuliwa mliweza kushika wa majangili, walishikwa ama?
Hawakupatikana. Alafu mambo ingine pia unajua si rahisi kuyasema. Juu mambo ingine ni ya watu wa intelligence na DCI. Ndio, ndio.
Ndio. Kwa hivyo hiyo na ingine ni
Hiyo tu ndio nakumbuka ilikuwa ya mwisho mwisho.
ilikuwa mwisho mwisho. Ndio. Na umeweza kuhudumu kwa polisi, kujitolea katika taifa lako la Kenya kwa muda mrefu sana. Na unajua nimeweza kuona picha zako ukiwa katika vitengo tofauti tofauti. Unaona wewe ni mtu wa familia, mtu wa familia.
Mimi mtu wa familia. Ndio.
Ndio. Na umeweza kubalance aje kati ya kutumikia serikali na kutumikia familia?
Kwa serikali kuna kitu kinaitwa offs na kuna kitu kinaitwa leave. Sasa ni wewe mwenyewe ujipange, ujue kwamba niko na familia. Ukipata off unakimbia nyumbani kutimiza majukumu yako yale mengine baada ya apart from ile ya kujenga serikali. Ndio, ndio.
Ndio. Na tukiweza kuangalia baadhi ya hizi picha zote zinaonyesha mahali huko Mandera Border Control Posts. Nimeona picha ya harusi.
Ndio hiyo.
Ndio hii. Kwa hivyo tuseme wewe ni mtu wa watoto wangapi?
Mimi niko na watoto watatu. Ndio.
Ndio. Na uliretire mwaka gani?
Nimeretire mwaka jana. Ndio, ndio.
Ndio. Na baada ya kuretire ulipokuja nyumbani ni vitu gani ambazo unaendeleza nazo sasa?
Sasa hivi nafanya part time mechanics. Kuna magari ambayo nikiitwa mimi naenda kutengeneza maki ya mechanic, na niko na toolbox, niko na welding machine. Hata ukiangalia pale kando baadaye mtaona niko na chuma mingi sana nimeweka standby in case mtu atataka kazi na anataka nimfanyie hapa kwangu, nafanya afu nimpelekee kwake. Ndio, ndio.
Kwa hivyo tuseme bado uko resourceful to the community. Ndio. Na unajua sasa kuna maybe kuna mishe nyingi ambazo zinaendelea na kuna vijana wengi ambao wanajitosa katika mambo ya kupigania nchi yao. Ungependa kuwashauri vipi?
As in,
Kuna wale vijana ambao wanaenda training ya kuwa polisi, kuwa jeshi, KDF, ungewashauri vipi?
okay, hii kazi ya polisi ni kazi ya kujitolea ama kazi ya jeshi. Juu unaambiwa mahali utasikia sauti ya risasi, hapo ndo rafiki yako ako. Rafiki ni adui. Sasa usipotoa adui, wananchi watapata tabu. Sasa lazima utafutane hiyo risasi mahali imetoka, uhakikishe umepatana na adui ama adui ametoroka, watu wakae na usalama. Alafu ile kusema vile nita advise wanaajiriwa kazi sasa, mshahara ama pesa huwa haitoshi. Ile kitu iko, kila kitu unapata kidogo ulicho nacho, unajipanga na hicho.
So it's not about the money.
Demand, so demand, so yeah, pesa lazima ujipange nazo.
The money, yani it's not about the money. Ndio. Kwa hivyo ukiwa kwa misheni umetumwa mahali maybe kuna hatari, unaweza sema sitaki kwenda.
Kazi ya police hakunaga request, huwaga ni orders. Ukipangwa zamu lazima kazi uifanye. Ndio. Okay, ukiwa training unafundishwa wewe kazi yako ni hii, na lazima ujikubali kufanya hiyo kazi. Na ndio unaona watu wengi wanaendaga wanafika katikati kwa course, wanasikia course imekuwa ngumu, maka lazima ukuwe hardened, lazima ufanye ukuwe mgumu. Na ile endurance, usichoke haraka.
Na hizi training za polisi tunaona watu wanabebeshwa, hizo ziko na umuhimu gani?
Kule kubeba, kule kubebeshwa. Kitu ya kwanza, kitu silaha ya kutumika kwa polisi sana sana ni bunduki. Sasa bunduki ziko aina tofauti tofauti. Kuna za ndani ya miji na kuna zile za nje ya miji. Kuna bunduki kama GPMG, General Purpose Machine Gun, ama HK11. HK11 ama HK21 ni bunduki za mshipi, huwezi tumia ndani ya town.
Na kama bunduki ni ya mshipi si nyepesi, lazima ikuwe ni kilo 15 na kwenda juu. Yeah. So ile kubebeshwa, ile kukufanya ukuwe muscular na pia usichoke.
Ndio. Unajua kuna habari ambayo imetokea, mtu anaweza fungua police station yake. Wewe kama polisi utatuambiaje?
Bado hiyo nitaachia tu wakubwa polisi. Hiyo sasa mtu kama commissioner nani, IG wa polisi ndio anaweza jibu hiyo.
Eh, eh, ndio. Asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi leo hii. Wewe kama tukutambua kama shujaa ambao umeweza kufanya mambo mengi sana katika jamii, umetumikia nchi yako, ukaenda ukapiga operation, ukarudi nyumbani, ukarudi salama. Unajua ni kila sababu ya kushukuru Mungu, na si wengi ambao wako na ujasiri wa kujitolea kwenda kutumikia nchi. Ndio. Maneno yako ya mwisho tukiweza tunamalizia.
Maneno yangu ya mwisho ni kwa vijana hawa wanaajiriwa kazi kwa sasa. Kitu yoyote ile serikali kabla uajiriwe kuna kile makubaliano. Wewe utaambiwa ukiandikwa kazi hii katika hiyo madaraka utakuwa nayo kwa wakati huo, pesa zako ni hizi. So ni waweke budget kwa ile kitu wako nayo, wasiweke budget kwa mfuko wa mtu mwingine. Ndio.
Asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Basi hiki ni kipindi cha The Silent Heroes kwa jamii, na leo nimeweza kupatana na shujaa ambaye ameweza kufanya mengi sana katika taifa letu la Kenya. Ameweza kufanya successful missions za kupigana na majangili ambao walikuwa wanahatarisha maisha ya Wakenya, na akazifanya na akamaliza na akarudi nyumbani kuweza kuendeleza maisha yake ya kutumikia jamii. Kwa hivyo leo hii huyu ndiye shujaa wetu katika taifa letu la Kenya na pia katika kaunti ya Taita Taveta na East Africa kwa ujumla. Kwa hivyo kutoka kwangu tupatane tena kwa the next episode ya The Silent Heroes. Nimekuwa wako Gabriel Mokoma, kwako studio.